Yanga fresh.
Kama kawaida.
Unatembea na jezi mbili mbili sana bana. Hiyo unatumia kufanya nini?
Hakuna mwananchi mwenye jezi moja. Hakuna mwananchi mwenye jezi moja.
Sasa una maana gani kutembea na jezi mbili mbili?
Ndio nimeamua tu, zipo nyingi. Tunazo nyingi sana store zimekaa tu. Kwa hiyo hii ina kazi nyingi, inavaliwa kama kawaida hivyo.
Hii kazi yake nini? Mbona kama unavutia jasho?
Tunaanikiza ushindi pale katikati, tunapepea pepea, hivyo ina mambo mengi sana.
Yaani ukitembea na jezi hiyo ndio inaanikiza ushindi.
Unaweza kukuta goli mbili leo ziko hapa.
Kwa vipi?
Ndio nakwambia hivyo.
Kwa nini sasa?
Tuishie hapo hapo, goli mbili leo ziko hapa.
Jamani, mnaamini hicho anachosema Alianga na kwamba inawezekana ikawa goli mbili ziko hapa. Mimi siamini, sijui kwa kweli. Niambie mapema sana huko hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, bila shaka wanataka kuingia ndani kushuhudia chama lako likikutana na wauaji wa kusini.
Ya, imekuwa mapema sana kama kawaida yangu. Najua siku ninavyocheza Yanga hata bosi anasema we nenda, kazi zitafanyika.
Kwamba nakuruhusu uache kazi uende uwanjani.
Kwa yani wewe nenda kaangalie Yanga, kazi zangu zitaenda. Burudani sana. Kwa hiyo mimi nakuaga mapema sana, ndo kama sheria. Lazima saa 5 niko hapa, supu nagonga hapa, chakula cha mchana hapa.
Yaani hapo kutoka saa 5.
Mapema tu. Unaona kunashushia maji hapo.
Sasa saa 5 unafuata nini bana saa 5?
Lazima tuje mapema. Yanga akicheza ni swala la kitaifa. Lazima kazi zisimame kuja kumwangalia mwamba anavyotetema. Kwa hiyo lazima mapema.
Kama Mayele anatetema.
Hata asipotetema Mayele, hata wapinzani pia wanatetema. Si umeona watu sasa hivi Mayele na nani kama Israeli wenyewe ndio wanakimbia kituo cha polisi. Kwa hiyo kawaida tu.
Sawa, niambie kuhusiana na mchezo kwa namna ambavyo unaona na chama lako unavyoliaminia.
Mimi chama langu naliaminia, najua leo itakuwa mechi tough sana kutokana na kila timu imejiandaa kutaka kuchukua pointi 3, umeona? Namungo sio wabaya, sio wazuri sana hivyo, lakini sisi tunachotaka pointi 3. Hayo mambo nini watajua wenyewe huko kwenye majaruba ya mpunga. Sasa yatuhusu. Tumewapiga nyumbani kwao, Mundu uko tumewapiga nyumbani kwao, Mundu ipo nyuma ya mlango, wamekuja leo hapa Lupaso.
Si majaruba ya mpunga tena.
Watayakanyaga pale pale. Kuna bomu hapa Nabi kalitega, kwa hiyo kuna mtu naona anataka kuchezea nyaya, litalipuka.
Mbona unajiamini sana?
Kikosi ndio kinaniaminisha. Ya,
Tamani kuona kikosi cha namna gani pale kikianza, naona mapema sana.
kile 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 kile. Mimi sio muumini wa kupanga kikosi, ila mimi hata kinipangia yoyote kutoka B Yanga B lazima tushinde. Mimi sio muumini kusema kwa namtaka mchezaji fulani. Mimi
Kwa nini lazima na wakati wenzako pia wamejipanga?
wao wamejipanga sawa. Unaweza kwa kwani kila anayenao anakula. Unaweza ukaona kula ukala kiapo. Kwa hiyo sio kila anayenao anakula. Umeona? Kwa hiyo kama wamejipanga kula kiapo. Sawa, unaweza huwezi kujipanga kushinda, labda ushinde na njaa.
Ila hawajajipanga kushinda.
Umeona? Kwa hiyo kama wamejipanga kushinda na njaa.
Acha bana.
Kula utakula kiapo. Sawa. Kwa watachagua wenyewe washushie maji gani?
Baleke yuko fire kule.
Wapi?
Kwa Simba kule kwa mtani wako.
Yupo nini?
Ana fire na uwashe kwa moto yani balaa.
Kakutana na nani? Kakutana na nani?
Wachezaji wakali.
Wachezaji wakali wapi?
Singida Big Stars.
Singida?
Big Stars.
Sasa Singida Singida mimi nimewafunga ngapi?
Bonge moja la timu hiyo. Pira chotara.
Singida nimewafunga ngapi?
Si nne na wewe.
Nimewakalisha goli 4 hapa na clean sheet juu. Sijui umenielewa? Au tuanze kutoa story hapa mara nani alifunga nini? Sisi tunacheza mpira ambao unaeleweka. Hatuchezi mpira sisi ili mradi tu kupapatu papatu mara kama sisi tushatoka huko, tunacheza mpira wa kueleweka. Ukiweka mguu watu wanafika kama kawaida. Umeona hapa jana goli walipopata goli ile 2-1 tu ulikopo tayari ulimi kama huu kama socks ya refa alikopo tayari washaanza kutoka mchezoni.
Hamna huo bwana ukorofi. Mbona wamecheza vizuri?
Hujaona? Nani wamecheza vizuri?
Wachezaji wote.
Makolo wamecheza vizuri kipindi cha kwanza, wanaopata goli wale, goli lile kama la Aziz Ki la faulo lile. Si ulikuwa tayari pale akili shaluka. Umeona huyu Aziz Ki ametoka wapi huyu? Watu kaambia sio Aziz Ki huyu, Bruno Gomez.
Kwa alijua ni Aziz Ki yule.
Sasa ile faulo iliyopigwa pale ndio pale alipiga pia Aziz Ki. Kwa hiyo pale mpigaji alikuwa anapiga faulo, waliokinga ile faulo tayari kichwani walikuwa wamevaa uhalisia wanayepiga faulo ni Aziz Ki. Manula mwenyewe alikuwa amekaa pale golini akaona kabisa wao anapiga faulu ni Aziz Ki. Yule Bruno Gomez naye alivaa uhalisia wa Aziz Ki akanyooka hapa namba.
Bruno Gomez. Bruno mbona mkali naye?
Siku zote ukitaka kupiga faulu sehemu kama zile lazima uvae uhalisia wa Aziz Ki. Yaani ukitaka kumpiga faulu Manula sehemu kama zile, ukishavaa uhalisia wa Aziz Ki tu, yaani Manula hadaki.
Kwa maana Aziz Ki ndo anamuotea sana Manula.
Yaani sio kumotea mara tatu mzima kumotea. Kipindi yupo Aseki Mimosis kawafunga piga nje ndani, hajafunga Manula. Yuko Aseki kule kwao kapiga, kaja hapa Taifa yupo Aseki Mimosis kapiga, kakutana tena na kwa unyeuzi huu mweusi, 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 huu uzi hata tucheze saa 8 za usiku.
Mtashinda.
Lazima hata tukacheze sebleni kwa Mo. Sisi ushindi lazima kama kifo.
Ukorofi huo.
Ndio nakwambia, hata lazimeni awe babla, sisi tunashinda.
Mbona jamani ukorofi sana?
Ndio nishakwambia.
Huu una uzi mpya huu kimataifa. Wewe huna, unao?
Yanga kuna jezi nyingi.
Unao.
Sina.
Mpaka sasa hivi.
Hizi za kimataifa.
Kimataifa sasa.
Mimi nataka niende Tunisia, ndo nataka nivae huu.
Ndio.
Tunisia hii jezi ya mtoko, nataka kuvaa kwendea ukweni. Sasa mechi rahisi kabisa hii, mtaangalia na kuna kula popcorn.
Ndio.
Hii jezi za mtoko.
Wala mtaangalia mechi huku mmevaa mnakula popcorn.
Safi, nakula popcorn nashushia kidogo vieneji energy safi, yani burudani, kwa sababu wao tayari wanaingia hapa wakiwa wana mshono, kwa hiyo wanaenda kupiga pale pale Tekenya twi.
Au Namungo.
Twi. Yeah. Twi pale pale kwenye mshono pale wa kule mbali kwenye madunduka kule kwenye mashamba mpunga kule kutupeleka kule matope matope tumenasa siku ile wametupatia. Sasa zile hasira za kule zile ndo tunazimalizia hapa. Kule tuliwafunga, lakini hasira zote zipo hapa. Huwezi kuipeleka Yanga kimataifa, huwezi kumpeleka Aziz Ki kwenye uwanja kama ule wa majaruba ya mpunga. Aziz Ki blandi, Aziz Ki dola ile, huwezi kumuona kwa sababu wachezaji wao wazee, huwezi kwenda kuangalizia.
Acha bana. Nani mchezaji wake mzee?
Huwezi kuangalia wazee wale pale kwa kiingilio cha 5,000 elfu ngapi, lazima 2,000 3,000. Sisi tuna wachezaji wenye brandi.
Wazee wapi sasa?
Aziz Ki ukitaka kumuona unamuona kuanzia 10,000 30,000, jezi ya Lova Aziz Ki inauzwa 150,000. Wewe unataka kuona brand unadhani inakuwa kwa 2,000? Brand haikui kwa kushusha bei kitu.
Jamani.
Brand inakuwa kwa kupandisha bei. Hizi jezi zauze hata milioni na wananchi watavaa.
Hizi hapa au zipi au hizi?
Zozote za Yanga.
Azizo milioni.
Wauze bei yoyote, brand inakuwa kwa kuigaramia. Unaigaramia vipi? Kila kitu pesa. Kwa hiyo unaigharamisha brand kwa kutumia pesa. Wewe unategemea Yanga leo wauze jezi 10,000? Jezi ya Yanga moja za makolo unapata dazani 7 sijui 8, mzingine unaenda kugawa huko kwenye majaruba watu wanalimia.
Jamani sijui ukorofi huu.
Yeah.
Uuzu umeonaje lakini?
Mkali huo.
Huwa mwana.
Na kama mzee mpira anavyosema quality mamangu, quality.
Hiyo kali.
Ya quality. Si umeona watu tayari? Baona sawa kujadili jezi wanajaza bini nani sijui wao kafanya nini akafanya nini? Pesa. Pesa. Yanga ndio yenye timu ambayo ina mikataba mingi. Yanga ndio timu ambayo mikataba yake ya hela nyingi. Yanga ndio timu ambayo imeleta wachezaji wenye gharama kubwa. Yanga ndio timu ya kwanza kulipa wachezaji wa gharama kubwa.
Wenzio je?
Yanga ndio timu ya kwanza kutoa rais. Yanga ndio timu ya kwanza kugombania mchezaji na Al Ahly duniani mzima kwenda kuchukua hela.
Yaani kwamba nani huyo?
Aziz Ki.
Ah, ndio alikuwa anagombania.
Walikuwa wanamtaka mpaka wale ndugu zetu wa nani wale wakawa wanapiga simu wanataka sasa kama wale Real Madrid kipindi wanapiga simu wanamtaka Mayele, tukaambia stop stop stop.
Madrid kwa mtaka Mayele.
No, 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 speak to you about this. You now, yeah, kwa tukawa tunaongea Kiingereza hapa na pale, tukaambia huyu mtu hauzi mpaka tuchukue kombe mara 32.
Nakwambia kwamba leo Yanga hapa wanaondoka na ushindi, lakini pia ukipiga story na Namungo wauaji wa Kusini kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi wanakwambia alama tatu ni za kwao, lakini dakika 90 za mchezo zitakwenda kuamua kama ni Yanga Sports Club ama ni Namungo Football Club. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Kama ambavyo unafahamu, Mpenja TV kazi yetu sisi ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni, Chama Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari